To my channel. And also press this bell icon.
Ukitafuta chumba cha kupanga kama hujaoa, unaweza ukazunguka mpaka ukachoka. Kila nyumba unayokwenda unaambiwa ndi wewe Tycoon umeoa? Kama hujaoa kaka, samahani, hapa ni Tanzania, hatupangizi vijana ambao bado hawajaoa. Hey. My good people, sikiliza nikuambie sasa. Tulia, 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 tulia. Nikuambie. Unajua sometimes kuna mambo fulani ambayo hili yaweze kufanyika, you must apply some force. Huo ni ukweli. By the way, hata gari yenyewe iwezi kaenda kama huja apply some force. That is why kama wewe ni driver, huko chini kuna pedal fulani ambayo inaitwa acceleration. Ukisaa kanyaga hivi, gari inaanza kwenda. Ukitaka iende kabisa, unakanyaga kabisa, ndio gari inatimua mbio. Mimi nakwambia, Tycoon was here juzi crying. Siwezi lala baharini kama boti. Eti wale watu wa kuvua samaki wananiambia wanipatie poti nilale ndani. Mimi si samaki. Tycoon, mimi nikakwambia jameni, hata hapo ndani ya poti kuna watu wengine wanalala hapo, and you see there are some people there. Lakini wewe ukasema mimi siwezi lala ndani ya poti, mimi si samaki. Oh, eti nalala hapa baharini. Oh, mimi sio poti. Tulia nikwambie. Unajua Tanzania, kama wewe ni kijana ambaye bado hujaoa, kutafuta nyumba ni kazi ngumu. Kila nyumba ambayo utakayoenda kuulizia, oh, hapa nitapata nyumba, unaambiwa wewe, nyumba iko, uko na bibi, umeoa? Eti hapana, mimi sijaoa. Huyo ni Tycoon sasa. Hapana, mimi sijaoa. Ah, kama hujaoa kaka, samahani. Hapa ni Zanzibar, sisi hatupangizi vijana ambao bado hawajaoa. Hey, na wewe mwenye anakuambia hivyo amevalia buibui kubwa hivi, unamuona kwa macho tu hivi, unashindwa kukaa na explanation ya kumuelezea eti hapana, mimi naitwa Mpisi Chi Tycoon, mimi si Mtanzania, mimi sijui nini. Hiyo kurabu ya Tycoon ina evaporate, ndiye anakuja kulia kando kando ya bahari. Wacha nikuambie, Tycoon alienda akapata siri. Siri ni kupata kamsichana ka Tanzania. Hey, si Tycoon ameangukia kama alisafi, kama alisafi tena kadogo. Na kaangalia hivi naona kwani Tycoon huyu mtoto umetoa wapi? Umetoa wapi? Najua nimejiuliza hilo swali tangu juzi. Nashangaa Tycoon, huyu kasichana unayotembea nako Tanzania umepata wapi? Kumbe ndio manake tunaambiwa oh, mission imekuwa ngumu, oh, sijui nini imefanyika. Kumbe Tycoon yeye asaenda amepata bibi. I wonder. My good people, mimi nimejiuliza hiyo kitu tangu jana, nimekosa wa kuniambia. Tycoon, kama ulipata kabisa, we tuambie. We can even look for a ways we contribute something for you. Ulete huyo msichana kabisa, ukae na yeye. Acha kukaa maisha ya kinini hivi. Maisha hivi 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 tu. But anyway, mimi nimeangalia hapo kwa Tycoon. Wakati amepost huyo msichana hapo, watu wamemuuliza, ni nini inaendelea tena? What's not happening? Oh, kwani umeoa? Tycoon umeoa? Ndio nikakaa nikajiuliza, lakini kuna sehemu nilisikia Tanzania eti hata kuenda kutafuta nyumba itakuwa ni kazi ngumu kama una bibi. Nikasema labda maybe ndio manake Tycoon alikuwa analia hana rent na nyumba hakuna, kwa sababu pia ka mrembo hakuna. He. Sasa tulia nikuelezee. Kama umefika hapa, like hii video, subscribe, na ndio kwanza tunaanza. Lazima tuulize vizuri. By the way, na kama unachukia eti kwa sababu ninauliza, we uniambie na mapema. Maoni yako ni gani?
Because we need to know. We are also curious kujua mission ya Zanzibar imeendelea namna gani. What is in the ground? Ni nini kinaendelea? Lakini tunachoona hapo ni kimya, kimya kirefu. Unajua, by so asking, huenda ikawa timu Senior Dave imeremewa na mavingumu. Sisi tukae tu hapa tungojee an update, tungojee an update, tungojee, tungojee, tungojee mpaka kesho. Kumbe walienda wakaremewa wote. So it's good kuulizia ndio tujue kama there is no anything which is coming up. Tujue sasa, tuone kama tena tunawafuata, maybe wameremewa. That is the reality. Tunaweza tukatuma hata Turukei. By the way, Turukei is a very good man. I love that man. Huwa anasaidia Senior Dave vizuri sana. Tumtume, hebu kimbia huko. Angalia hao wenzetu tulituma, kuna nini? Ama tutafuta hata Liaga. Liaga, njoo kimbia. Maana ukumbuke, pastor pia alisema hii safari ni ngumu. Naweza nenda nisirudi. So kama kuna mtu ambaye ananiambia oh, Amanya, oh, ni kama imani yako imeisha, mwingine naona ananiambia eti wewe unaabudu kanisa gani? Kwenu wewe ni wa mafikumu ama ni wa wapi? Mimi ni huyu huyu na ninaabudu Mungu aliye juu, aliyeumba mbingu na dunia. And when I'm talking here, I know what I'm talking about. I'm not talking nonsense. I know. To pray. Kwani si mimi ndiye nawaambianga tuombe? Let's pray for team Senior Dave. Ni mimi nawaambianga tuombe. Lakini when I'm coming here, nikileta some contradicting news from Zanzibar, I'm not mad. I know what I'm talking about na ninaona mbele ni nini ambacho kinataka kuhappen. Ndio maana mimi nikawa nauliza maswali mazuri. Kama kuna mwenye amenisikiliza, by the way, you will correct some sense from what I'm talking about. Maana we are expecting that the team ingekuwa imeanza kuupdate of what is going on, ni nini chenye kiko kwa ground, ili tujue kama wamelemewa, we can look for means of kuwasaidia, but there is nothing from there. Kila kitu ambacho tunaona, tumeona Senior Dave akiwa ameogelea, hiyo tuliona, hakuna mtu mwenye atapinga. Tulimuona akitoka kwa maji, nguo zikianguka maji. Tumeona OCS's wife akiwa ameogelea, nguo zikianguka maji. And now mimi nimewaletea Tycoon, na Tycoon ako na kasichana hapo, na penye inaonekana ni kama Tycoon alikuwa anasakata densi. Yani hata ukiuangalia vizuri, hiyo ni densi walikuwa wanasakata, wanasakata rumba, ukiangalia vizuri na ako kadimu. So nikawa nauliza na by the way, I'm not lying. Ukiangalia hapo kando kuna like there is a system iko hapo, kuna mixer, kuna speaker iko chini yake, so it's as if team Senior Dave hawako mahali kwa mateso. That is a clear indication from there. They are not in problem. Wako mahali ambapo wanacheka, wanafurahikia. Tycoon anasakata rumba, anasakata densi, kumaanisha everything is alright. Kila kitu iko sawa. Even the mission ambayo tunaendelea kuulizia, where is the update from the mission, where is the update, where is the update, the update are there. Na sikikosa ni watuambie which kind of mission walienda Zanzibar. That is the reality. Maana mimi nimeona Tycoon akisakata rumba, wachana na ile kulia alikuwa analia tati hakuna rent, hakuna nyumba ya kukaa, sijui hakuna nini, shida ni nyingi hapa, tumeitishwa 30,000. Mimi nikawa nashangaa jameni, 30,000 Tanzania, hapa Tanzania, hawa majirani wetu wakikuambia 30,000 hiyo unaweza ukapata kama 3,000. Yes. Wachana na Senior Dave. Senior Dave alisema eti ameitishwa sijui 138,000. Akawa anastuka kabisa mpaka karibu watu wanataka kuhama Zanzibar. That Zanzibar is very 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 expensive. Tycoon analia na ameambiwa 30,000. Angewauliza kwanza swali, 30,000 ya Kenya ama ya Tanzania? Maana ukiambiwa 30,000 ya Tanzania, hiyo it's like umeombwa shilingi ngapi? Ni shilingi 300.
300 ama ni 3,000? Yes, help me. Ni pesa kidogo by the way. Lakini penye ukijaribu kuikombea vile tumezoea hapa Kenya, you will faint my friend. You will faint yo. You will faint. Tukukuchia ukiwa umefaint. Anyway, mimi ninaombea timu Senior Dave mema. Wachana hawa wananiambia eti Amanya unaongea vibaya, umeomba vibaya, sijui nini. No, I'm praying for them good. Hata Tycoon namwambia kama umepata hako kademu na kama umeona ni kasuri, pepa lete, kwani iko nini?